Chanzo cha huyu bwana kumuua huyo Karen ni huyo Egidius kuamini kwamba Karen alikuwa amemuibia pesa zake, kwa hivyo akawa amejichukulia sheria mkononi, na mauaji haya yalifanyika kwenye chumba namba B1 kwenye gesti hiyo. Huyu mtuhumiwa baada ya kuwa ametenda tukio hili la kumuua Karen, aliutelekeza mwili wa Karen kwenye chumba hicho na yeye akawa ametoweka na kujificha. Jeshi la polisi tumefanya jitihada za kumtafuta na hatimaye tumefanikiwa kumkamata na akiwa na baadhi ya vielelezo kutoka kwa huyo binti Karen. Jeshi la polisi tunatoa wito kwa watu wote wanaomiliki nyumba za kulala wageni. Jambo la kwanza, waweke ulinzi. Ulinzi kwa maana ya watu ama askari kwa lugha nyepesi watakao kuwa wanalinda hizo nyumba zao za kulala wageni. Lakini tunawahimiza wafunge kamera, CCTV cameras. Hivi vitatusaidia sana kuweza kuwabaini watu wote wanaofanya uhalifu kwenye nyumba hizo za kulala wageni au hata na maeneo mengine ya biashara. Lakini tunatoa onyo kwa wale wote wanaojihusisha na uhalifu kama huu wa mauaji, lakini pamoja na uhalifu mwingine waache, kwa sababu sheria itawafuata waliko na tutawakamata tu hata wajifiche maeneo gani. Mfano huyu alikuwa anakimbia huku na huku, lakini hatimaye tumemkamata. Lakini tuwaombe jeshi, wananchi waendelee kushirikiana na jeshi lao la polisi kwa kutupatia taarifa ambazo zitatuwezesha aidha kuzuia uhalifu kabla hujatendeka, na hao hata ukishatendeka basi waendelee kutupa taarifa tuweze kufanikiwa kuwadhibiti hao wanaofanya uhalifu kwenye mkoa wetu.
Kutoka mkoani Rukwa, mimi ni Ramadhani Risasi na hizi ni ripoti za Wasafi Media.